Bwana, baada ya tetesi za muda mrefu kuhusiana na usajili wa Willy Onana Mkameruni ambaye alikuwa anakipiga ndani ya klabu ya Rayon Sports kutoa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ni rasmi, sio tetesi tena. Bwana, Wekundu wa Msimbazi Simba ameweza kumtambulisha Willy Onana kuwa mchezaji wao mpya kwa msimu ujao. Bwana, Wekundu wa Msimbazi Simba wamefikia hatua hiyo baada ya kuona kila ambacho amekifanya kwenye ligi ya Rwanda akiwa mfungaji bora wa ligi ya Rwanda kwa msimu uliopita. Sasa Wekundu wa Msimbazi Simba wamevutiwa na kiwango ambacho Willy Onana amekionyesha na ndio maana ameamua kumsajili. Bwana Willy Onana rasmi ni mchezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na anakuwa ni mchezaji wa kwanza kusajiliwa ndani ya Wekundu wa Msimbazi Simba akitokea ndani ya klabu ya Rayon Sports. Akiwa na Rayon Sports, kiungo mshambuliaji Mkamerun Onana msimu uliopita alifanikiwa kufunga ama alifanikiwa kuwa mfungaji bora wa ligi kuu ya Rwanda akitumia mabao 16. Msimu wa 2021-22 ligi kuu magoli 10 msimu wake wa kwanza akiwa na Rayon Sports. Msimu wa 2022-23 ligi kuu amefunga magoli 16. Peace Cup, yani kombe la Peace Cup amefunga magoli 8 akitoa assist 10 na ni mchezaji bora wa Rayon. Kwa hiyo ni mchezaji ama ni MVP wa klabu ya Rayon Sports. Simba imekamilisha usajili wa mshambuliaji huyo kivuli Willy Essomba Onana mwenye umri wa miaka 23 raia ya Kameruni kutokea klabu ya Rayon Sports. Onana amesaini mkataba wa miaka miwili kuitumikia Simba na ana uwezo wa kucheza namba zaidi ya tatu uwanjani, winga zote mbili na kucheza nyuma ya mshambuliaji. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho unaweza kukizungumza baada ya Simba kukamilisha usajili wa Willy Onana na tayari ameshakwisha kutambulishwa. Msimu uliopita kama ambavyo nimekukumbusha ama nimekutaarifu ni kwamba Onana aliibuka mfungaji bora wa ligi kuu ya Rwanda akiwa na magoli 16 na asisti 5, lakini ni mshindi wa tuzo ya mchezaji bora wa msimu nchini Rwanda, yani MVP. Willy Onana is legend white. Lakini wengi huwa wanapenda kumuita Ronaldo kutokana na aina ya uchezaji wake akiwa ndani ya dimba. Kwa hiyo si vibaya pia ukamuita Ronaldo wa Wekundu wa Msimbazi Simba ama Ronaldo mpya ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mashabiki wa Simba mnaambiwa mjiandae kuona vitu vya Ronaldo hadi kushangilia ndani ya miguu ya Wilson Essomba Onana. Taarifa ya Fabrice Luamba Ngoma kutambulishwa ndani ya klabu ya Simba baada ya taarifa ya kwamba wameweza kumnasa juu kwa juu baada ya kutua Bongo kwenda ndani ya klabu ya Yanga, lakini umafia ukafanyika. Inasemekana huenda Fabrice Luamba Ngoma akatambulishwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo tunazidi kukupa taarifa za usajili baada ya dirisha kufunguliwa na uweze kufahamu nani anakwenda wapi na nani anatoka wapi. Kwa hiyo rasmi Wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kukamilisha usajili wa Willy Onana. Taarifa za Fabrice Luamba Ngoma bado zipo, lakini pia taarifa za mchezaji Luis Miquissone bado zinaendelea kuwepo juu ya kusajiliwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na Simba amesema wataendelea kushusha vyuma juu ya vyuma, na tumeona kile ambacho alikizungumza rais wa heshima wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Mo Dewji akisema tumuombe Mungu, mambo mazuri yanakuja ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na mambo mazuri yameanzia kwa Willy Onana ambaye tayari ameshakwisha kutambulishwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kuna mengi yanazungumzwa sana baada ya usajili wa Willy Onana, wengi wakisema kwamba miongoni mwa changamoto kubwa ambayo Willy Onana anayo ni majeraha ya mara kwa mara. Kwa hiyo ni miongoni mwa jambo ambalo limeendelea kuzungumzwa kwamba Simba pengine waangalie kama hawatopata kile ambacho pengine walikitaraji kwa Willy Onana, basi wao wavumilivu na kumpa muda kuona kile ambacho pengine anaweza akakifanya, kwa sababu wengi wameenda mbali zaidi na kuweza kutaka kufananisha ligi ya Rwanda na Tanzania, na wengi akisema bado ligi ya Rwanda iko chini. Kwa hiyo Willy Onana kuwa mfungaji bora haimaanishi kwamba akija huku anaweza akafanya kile ambacho amekifanya Rwanda kutokana na utofauti wa ligi. Kwa hiyo Wekundu wa Msimbazi Simba kubwa zaidi ni kuwa wavumilivu na kuona Nini ambacho wanatakiwa kumpa Willy Onana ili kuweza kufanya ama kuleta makali ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Willy Onana anakwenda kuungana ama anakwenda kukutana na MVP wa Tanzania Fiston Kalala Mayele kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo tunasema ni kivumbi na jasho msimu ujao kutokana na usajili ambao unaendelea kufanyika. Azam FC tayari wao wanaendelea kushusha vyuma. Gibril ameshakwisha kutua na bado wameendelea kushusha vyuma vingine. Kwa hiyo ligi ya msimu ujao bwana, hapo ni mtu wana wengine wanakuambia litakufa jitu. Kwa hiyo kwa huu usajili ambao unaendelea, tunategemea kuona ligi yenye ubora, ligi ambayo itakuwa na ushindani, ama ligi ambayo pengine itakuwa ni ngumu sana kubashiri bingwa ni nani, kwa sababu mara kadhaa tumeona mara nyingi ligi inapoanza unaona kabisa kwamba kama sio Simba ni Yanga kuwa bingwa, lakini kwa msimu huu kutokana na usajili ambao umefanyika kwa vilabu vyote, ukianzia kwa Singida Big Stars ambao wameendelea kuhusishwa pia na baadhi ya wachezaji akiwemo Bernard Morrison na wachezaji wengine, lakini pia Azam FC kutokana na usajili ambao wameufanya tumeona wametoa kabisa benchi la ufundi, wameshakwisha kutangaza pia kocha msaidizi, lakini pia tumeona aina ya wachezaji ambao wanaendelea kuwasajili na wachezaji ambao walikuwepo. Unaona kabisa ligi ikianza moto utawaka na ushindani utakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo tutegemee mazuri kwenye msimu unaokuja baada ya ligi kuanza, kutokana na usajili ambao unaendelea kufanyika. Willy Essomba Onana rasmi ni mchezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Mkameruni anayetoka ndani ya taifa hilo akitokea ndani ya klabu ya Rayon Sports akiwa mfungaji bora wa ligi hiyo. Unadhani nini komenti yako baada ya usajili wa wekundu wa Msimbazi Simba? Je, Willy Onana anakwenda kuwa tiba ya ufungaji ama eneo la ushambuliaji ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ama Simba nini ambacho wanatakiwa kukifanya kabla ya dirisha kufungwa la usajili?